Kumekuwa na sheria mpya toka 2015 mpaka sasa hivi kumekuwa na sheria mpya karibia 3-4 ambazo zinaminya kidogo namna ambayo taarifa inatoa. Ninaweza mimi kwa upande mwingine nikazungumzia, pamoja na kusema hizo sheria zinaminya kwa namna moja ama nyingine, lakini ni kama vile zinatoa nyanja ama njia tofauti za kuweza kujiboresha sisi, kuweza kuangalia ni namna gani tunaweza tukaadapt hizo sheria bila kuvunja ile misingi yetu ya taarifa ambazo zinatolewa. Na misingi yetu siku zote iko tutoe taarifa ambayo ni kweli, ambayo ni uhakika, ambayo inaweza ikaleta mabadiliko chanya, na pia ni ambayo haiwezi kukutoa nje ya mstari, yani tusimbebe fulani ama tusimpendelee fulani, iwe ni taarifa ambayo imetolewa kama ilivyo, wananchi waweze kuchanganua, jamii iweze kuchanganua, hata uongozi uweze kuchanganua na kuangalia kipi kinaweza kufanywa kazi na kipi kinaweza kisifanyiwe kazi. Pamoja na kusema changamoto ni kubwa sana, ila naweza nikasema alhamdulillah, kidogo kidogo tunaenda, tuna adapt taratibu na tutafika tu. Nafikiri hii ni process ya kuelekea kwenye mafanikio.